The religious leaders in Bungoma have expressed concern over increasing political tension and hateful rhetoric being spread by some political figures across the country, saying it's time for the IEBC to win the public trust in upcoming elections.
Ya kwamba kuna wengi wamekuwa pale lakini mwisho wao umekuwa mbaya. So kitu naomba kwamba chairman wetu mpya ambaye amepatikana kwamba aweze kufanya kipindi chake katika haki na itaweza kufanya aishi maisha marefu. Maana tumeona wote ambao wamekuwa katika uongozi wakimaliza na ubaya wanakufa.
So, fanye kazi hiyo kwa uaminifu, kana kwamba siku moja watasimama mbele ya Mungu na kutoa hesabu kwa kile ambacho wanaamua. Na kwa hivyo ninawapa, you have the potential hakika ya kufanya hiyo kazi, na muweze kufanya si kwa kushurutishwa na mtu yoyote, lakini kufanya kutokana na uaminifu ambayo umepewa hiyo kazi.
They have also called on the National Cohesion and Integration Commission and the IEBC to take swift action against leaders spreading hate speech, including summoning and possibly sanctioning them.
Yesu. Na sisi kama kanisa hakika mmeweza kutufail, sisi kama nchi mmeweza kutufail, maana badala ya kutufanyia kazi mko mnapigana vita, na hivi karibuni mtamalizana na mwananchi ndiye ataweza kuumia.
Lakini wakati ambao tunapewa microphone, mimi nimepewa namna hii, naanza kukurushia wewe maneno kwa microphone, wale wenye wako mbali wanasikia, wanasema kwamba fulani kumbe ni mtu mbaya, na huenda hata labda si mbaya. So
IEBC, watu wa NCIC wasimame na at least waweze kushughulikia wale ambao wanatoa matamshi ya kuweza kuunganisha taifa letu la Kenya.
Kwa hivyo nawaomba tu kama kanisa ya kwamba hata sisi kama kanisa tunapoendelea kuwaelekeza katika maadili mema, hata nanyi pia mjukumike mkijua ya kwamba kesho yenu iko mikononi mwenu.
The clerics noted that failing to hold such individuals accountable could fuel division and undermine national peace. The religious leaders encouraged citizens to remain calm and reject divisive politics, emphasizing that peace begins with every individual. They pledged to continue fostering unity through prayer, dialogue, and civic engagement as the country approaches critical electoral processes. Reporting for Tandao News Outlook at 1, I'm Florence Simiyu.